Hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya Prime, ni wakati mwingine tena ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka wa 2024 ambapo tumechongea mahali hapa tu ili kuona kwamba tunaweza kukuelimisha tu mawili matatu kuhusu lugha ashrafu ya Kiswahili katika kipindi chetu cha Kamusi ya Kiswahili. Nakumbuka leo mada yetu tunaenda kuzamia tu katika uchambuzi wa Kiswahili ambapo mada yetu leo ni Kiswahili na wanahabari. Kumbuka mimi siku zote tu nahodha wako Constantine Sifuna, nikiwa na mwenzangu hapa.
Jephneah Nyongesa.
Shukran sana Bwana Jephneah, ni mara mingi tu hatujaonana, sijui umekuwa na shughuli umebanwa ama vipi?
Sijabanwa, nimekuwa na shughuli nyumbani, so naelewa sasa hivi kuna mvua inanyesha, sasa tunajipanga katika kupanda.
Naam, naam.
So najua huu ni msimu wa kupanda kule kwetu, shughuli ya
Naam, ile shughuli tu ya kuhakikisha tu chakula kiko kwa wingi. Naam, shukran sana. Na leo tumesema kwamba tunazamia katika mada yetu ambapo ni Kiswahili na wanahabari. Sijui una maoni yapi kama wewe sijui ni wewe kama mwanahabari Kiswahili labda kimekusaidia vipi? Na huenda kuna wanafunzi pale nje, wanafunzi wa habari na mawasiliano wanajiuliza Kiswahili nitakijua vipi, nitakifahamu vipi? Na mimi ni mwanahabari. Kuna baadhi tu ya wanafunzi yani wanagenzi ambao wanaenzi Kiingereza yani kimombo kushinda Kiswahili. Wanajiuliza, je, nitajua vipi Kiswahili? Nitaandika vipi makala katika lugha ya Kiswahili? Tumefika hapa tu na tumesimama ange tu ili kuona kwamba tunaweza kuwaarifu na kuwafunza, kuwapa tu maarifa tofauti tofauti tu ili wakaweze kujua jinsi ya kuandika Kiswahili na kukimanya Kiswahili.
Kabisa. Sasa hata mimi naambia wale wanafunzi ambao wanatamani kujua Kiswahili, kujua zaidi kuhusu Kiswahili, kujua misamiati ya Kiswahili, waweze kujiunga na runinga ya Prime katika Kamusi ya Kiswahili kama kipindi tukiwa wachambuzi Constantine Sifuna nami Jephneah Nyongesa.
Naam. Naam, shukran sana mwenzangu Jephneah. Na labda bwana Jephneah, wewe kama mwanahabari, labda tu ukaweza kutueleza Kiswahili kimekusaidia vipi katika hii tasnia ya wanahabari?
Naam. Kiswahili kwa upande wangu, wakati nilijiunga na taaluma ya wanahabari sikuwa nakielewa Kiswahili kabisa.
Naam, naam,
Kiswahili nilianza kujielimisha wakati punde tu nilijiunga na taaluma ya wanahabari katika chuo kikuu cha Rongo.
naam,
Na kupitia Kiswahili nimeweza kuandika mashairi, nimeweza kuchapisha vitabu na pia katika uandishi wa habari nimeweza kufanya kazi zaidi kutumia lugha ya Kiswahili.
naam, naam. Naam, nami pia najivunia.
Kabisa.
Nami pia Kiswahili kimeweza kunisaidia kama mwanahabari. Nimeweza kuchapisha kitabu cha ikiwa ni antholojia ya gwiji Omusikoyo Sumba, ambapo alinihusisha tu katika uchapishaji wa kitabu hicho na niliweza kuandika katika lugha ashrafu ya Kiswahili.
Mm.
Hivyo basi kwangu mimi kama mwanahabari Kiswahili kimenisaidia, kimenipeleka mbali. Tukitembea katika kongamano tofauti tofauti, tunakutana na watu shupavu tu, magwiji kama mithili ya hawa akina Momanyi, akina Ali Hassan, akina Victor Mlama, akina Mwalimu Sakwa. Unakumbuka kongamano ambalo tulihudhuria katika chuo kikuu cha Chuka? Sijui ni kwa ajili tu ya Kiswahili.
Chechuka, nakumbuka.
Sijui wewe ulijifunza nini katika kongamano hili?
Katika kongamano la Kiswahili nilijifunza misamiati mingi sana.
Naam,
Nilikuwa najiona kwamba naweza Kiswahili, lakini punde tu tulipofika katika kongamano hilo ndipo nilipogundua kwamba kumbe bado kuna misamiati ambayo sikuwa nazielewa.
naam, naam. Naam, nakumbuka wakati huo ukiwa unaniulizia kwamba maana ya neno pamwe.
Na maana ya
Maana ya neno pamwe, nikakueleza kwamba maana ya neno pamwe, kumbe nilikueleza vipi? Wajua sisi watu wakubwa tuna shughuli mingi, tunasahau. Sijui ulisema.
Na tulisema kwamba uliniuliza, nilidhani kwamba unafanya tu mzaha, lakini nilikuja nikaona kwamba kumbe ulikuwa unasema ukweli, na nikakueleza kwamba neno pamwe linamaanisha kwamba pamwe yani pamoja.
Yani pamoja.
Na Kiswahili ni kipana, Bwana Jephneiah, na mimi kama mwanahabari najivunia na nakipenda sana na kienzi Kiswahili. Na hivyo basi, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Prime, kumbuka mimi hapa ni nahodha wako Constantine Sifuna, ikiwa ni kipindi cha Kamusi ya Kiswahili, ambapo niko na mwenzangu hapa anaitwa Jephneiah Nyongesa. Na Jephneiah, labda kwa niaba ya msikilizaji wetu ama mtazamaji wetu, umuhimu ipi ama ungependa kumweleza vipi ule mwanahabari ama yule mwanafunzi mwanagenzi ambaye kwa kweli kidogo anaona kwamba Kiswahili kinamtatiza, sijui unamweleza vipi wewe?
Nyongeza. Mimi kwa upande wangu kama mwanahabari wa Kiswahili,
Naam,
namweleza tu yule mwanafunzi ambaye huenda ana wasiwasi kwamba Kiswahili kimekuwa ni kama mawe kwake.
naam,
Nampa tu maoni yangu ambayo itaweza kumfaidi aweze kusoma vitabu vya Kiswahili kwa wingi.
naam, naam.
Kuna vitabu kadha wa kadha
Kuna kile cha Vumba cha Ali Hassan Kauleni.
kuna cha Vumba ya, alafu pia aweze kujiunga na vipindi vya Kiswahili kama hiki chetu cha Prime cha Kamusi ya Kiswahili, alafu pia kuna kile kipindi cha Nuru ya Lugha Radio Maisha asubuhi, alafu pia kuna
Naam, naam. Kamusi ya Kiswahili. Naam, naam. Kuna Bahari ya Elimu, nahodha wake akiwa ni Ali Hassan Kauleni.
Bahari ya Elimu kabisa, alafu pia kuna vikundi vingine vya Kiswahili kama cha Wakama,
Kuna kile kinacho, naam, kuna kingine ambapo cha Momanyi.
cha Momanyi, Mathias Momanyi pia ako na kipindi cha Kiswahili.
Naam, naam, naam. Na vikundi unasema kwamba vile vikundi vya chuoni, kwa mfano kile cha Wakiro nafikiri cha Wakama, kuna cha Wakiro.
Naam, sasa cha Wakama,
Cha Wakiro nafikiri ni chama
cha Wakira ni chama cha Kiswahili cha Rongo,
cha Rongo. Naam. Nafikiri ni hivyo.
Chama cha wanafunzi wa Kiswahili wa Rongo.
Naam, shukrani sana.
Alafu pia kuna cha Wakama, chama cha Kiswahili cha wanafunzi wa Afrika.
Naam.
Naam.
Hivyo basi nafikiri kwa kile cha Wakiro najua kuna wale tu baadhi ya magwiji tu katika chama hicho. Namjua Bwana Nyamosi, Bwana Mwita ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Rongo.
Bwana Mwita mhadhiri katika chuo hicho, alikuwa ni mhadhiri wangu nikiwa mwaka wangu wa pili.
Naam, naam, katika chuo hicho.
Alinifunza Kiswahili katika wanahabari, Kiswahili na wanahabari.
Naam, naam,
Yule ndiye mhadhiri ambaye nilikutana naye mara ya kwanza nikiwa nimeketi darasani nikisoma Kiswahili.
naam,
So unajua Kiswahili kama mwanahabari, kujua Kiswahili ni wewe mwenyewe kujituma, kwa sababu ukienda katika chuo kikuu hakuna atakaye kufundisha Kiswahili.
naam, naam,
Kiswahili kinafunzwa tu mara moja mwaka wa pili, na Bwana Mwita ndiye alikuwa mwalimu wangu wa kwanza wa kunifunza Kiswahili katika wanahabari.
naam, naam.
Kwa hivyo najivunia sana yeye kushinda mhadhiri yeyote, kwa sababu kazi yangu sasa hivi katika wanahabari nafanya katika lugha ya Kiswahili. Kiingereza naguzia tu kidogo.
Hivyo basi unasema kwamba wale wahadhiri wengine kidogo huwezi ama sijui unamaanisha nini?
Yaani si ati ni wabaya, lakini najivunia kwa sababu wamenifunza mambo mengi pia katika wanahabari ndio, lakini kazi naifanya katika lugha ya Kiswahili.
Naam, alikuwa naam, kumaanisha
Lugha ya Kiswahili ni Bwana Mwita.
naam,
Alafu kazi ya Kiswahili kama kuna mambo yanayofuata, mambo ambayo inafaa ufuate katika wanahabari, kusoma habari, kufanya shughuli zote za wanahabari, hizo nilisoma katika lugha ya Kimombo.
naam, naam.